Visa.
Magoli ya visa.
Magoli ya Simba yote ya visa yale. Kutoa goli moja tu ina visa. Magoli yote yameombewa vibali vya kufanya, wale wafungaji wote wameombewa.
Ila ile goli la Libasse la kwanza.
Siku moja nilikueleza lakini ukuzingatia kwamba Libasse ukimtoa kichwa unaweza kufikiri ni Messi. Angalia mikimbio yake.
Taarifa yako. Yanga wamesema hivi, wewe umechelewa kutangulia, wao walitaka wao ndo watangulie jana. Yaani jana ndo watamani ingecheza.
Lakini je, nani anayenifuata mimi? Wao ulizane wenyewe pale Mwanza. Wakae wajadiliane wenyewe, wakubaliane. Nenda wewe kwa sasa hivi. Na pia hata Simba pia wanaweza wakafa kwa furaha. Hilo isitokee tukatengeneza ubingwa kuanzia mwakani. Mimi naona Azam yeye ni kama ni zile timu za Uarabuni. Watu wanakula korosho juu ya jukwaa, wao wanacheza mpira na kugonga kahawa, wanauliza. Ukitaka kuzimisha ndio kutaka kueleza haya. Yanga wacheze sita kama sheria zinaruhusu. Alafu Azam watimie 11 leo CCM Kirumba na Azam anakufa.
Kiingia goli moja anakubip. Kama hujapokea anakata. Likiingia la pili anabip. Umenibip mara tano lakini goli ni yaani kumbe mwenyewe hataki.
Ule mpira goodbye. Azam mwenyewe hataki. Sasa unakutana wawili basi kila mtu ana plani ya kujivunja. Sasa utaona mpira gani? Sasa kila mtu hataki kuja kucheza na Simba. Tunafanya
Mara chekeche Yanga akapigwa na JKT ligi kuu. Anapoteza pointi hizi.
kwanza pamoja mimi ni Simba, sitaki niombe litokee hilo.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua Yanga sana nyumba ya kioo.
Kivipi yani?
Ukipiga jiwe tu kwa heri inasambaratika.
Sasa hivi nikimwona shemeji waga nakumbuka kauli yake akisema chokochemba. Nimeziangalia YouTube, ukiandika chokochemba YouTube unakutana nazo zile chokochemba.
Ndio. Sasa hivi zile hazipo.
Yaani mpira
Sasa kuna tackling sasa hivi.
una tackling sasa hivi.
Kuna tackling. Bana tupo kwenye maeneo yetu kujidai Swaiba.
Wataalamu kama
Yaani sasa hivi tuna furaha kubwa. Jana ulienda Arusha?
Jana shemeji wakati mechi inaendelea, likiingia goli moja anakubip. Kama hujapokea anakata. Likiingia la pili anabip. Umenibip mara tano lakini goli ni 4.
Mimi niliona sasa nikafikiri ziko mbili au ziko ngapi, lakini nikaona jahazi lilishazama kwa ndugu zangu wa Coastal Union kwamba mzigo umeshakuwa mkubwa kwao, inabidi wapunguze kwenye jahazi waweze kufika nchi kavu wakiwa salama, lakini na hawajafika, wamezama.
Ndio. Na hawajafika. Sasa shemeji, mbona nasikia ile mechi mipango miji.
Wamezama. Sasa tutasikia mengi sana. Sasa hivi tutasikia mengi sana kwa ubora wa, unajua Simba anacheza mpira mmoja unaitwa goodbye.
Ngoja, mpira wa goodbye ukoje?
Lazima wewe uagane na Simba tu mwambie bana ondoka.
Yaani ndio mpira wa goodbye?
Mpira goodbye. Kwa sababu kadri unazidi kukaa naye ndio unazidi kupata madhara zaidi. Bora umwage mapema goodbye aondoke, ubaki salama.
Yaani kwa hiyo goodbye kabla mechi haijaanza au ikishaanza?
Yaani mechi kishaanza tu unatakiwa gani na Simba. Ukilazimisha haya ndio yanakukuta haya. Magoli ya jana ya visa.
Magoli ya visa?
Magoli ya Simba yote ya visa yale. Kutoa goli moja tu ina visa. Magoli yote yameombewa vibali vya kufanya, wale wafungaji wote wameombewa vibali vya kufanya kazi nchini. Wale wataalamu.
Yaani magoli ya wachezaji wa kigeni ndio magoli ya visa.
Magoli yote yote yana visa, yana visa. Unapata wapi magoli kama hayo?
Simba.
Alafu huyu ndugu yangu mmoja Chama sio yuko sayari gani? Ana kigodauni chake cha magoli bora katika dunia hii, anachukua moja, anakuja anaonyesha moja na wawekeni, alafu anatulia tena kidogo. Anaacha mnapiga kelele.
Kwa kumbe yale anatoaga goli.
Yule ana godauni lake nafikiri magoli bora katika sayari yake amehifadhi. Huwa anapanda.
Hata goli bora jana liko wapi?
Siku ile Chama la kawaida ile.
Sasa ile alikuwa anaua nyoka ile.
La kufanyaje?
Yale magoli mbona yako mengi sana kile.
Angalia mpira kaupeleka wapi?
Kaua nyoka.
Sasa kaupeleka wapi mguu?
Pembeni huko.
Ule mboko kasalimie mwamba kwanza pia ndio ende kwenye nyavu. Yaani unaweza ukagonga mwamba kwanza pia.
Kwa shemeji, ile goli la Chama liligonga mwamba kweli au unatuongopea?
Ashida wewe unakuwa uangalie vizuri. Ile goli lilikuwa
Sasa shemeji, unajua zamani kwa unajua unanidanganya kwa sababu ya TV. TV yako huna sasa hivi, TV mbovu.
mimi kwa Simba, habari ya Simba ikicheza mimi kazi zangu zote huwa nafunga na kwenda kutafuta TV liko wapi? Kwa washikaji au kibanda umiza naangalia game. Kama jana nimeangalia kwenye baa moja hapa nani Kisuma.
Ya shemeji sasa hivi kweli wa kuangalia mpira ba.
Nateseka. Sasa nitafanyaje sasa na mimi ndio chama langu linacheza? Chama ndio linacheza. Kwa hiyo lakini nimefurahi sana mpira goodbye na tuendelee nao huu mpira goodbye kwa sababu kama sisi magoli ya visa, goli la kwanza limetoka nchini Senegal.
Magoli ya visa. Ndio.
Tukatulia kidogo, lingine likapatikana nchini Tanzania.
Ndio.
Tukatulia kidogo, tukakaa tena kidogo, tumepata tena goli lingine South Africa.
South Africa. Ndio.
Tumetoka pale, tumetoka tena nchini Zambia. Sasa ni starehe, ni burudani hiyo.
Koja shemeji, hivi kweli shemeji, hata kama ndo wewe unawafunga Watanzania wenzako wale goli 4. Nusu fainali hata goli moja sikuwa nakupeleka fainali. 4 za nini shemeji? 4.
Mtoto mkaidi adhabu yake ni kali ili asirudie.
Costa amekaidi nini?
Yaani kitendo cha yeye kutaka kunifuata kwenye uelekeo kwenye kombe anachokitaka, kutaka kuja naona kama anataka kunizibia njia. Sasa mtoto mkaidi adhabu yake ni kali. Kwa hiyo adhabu ile ilimstetela zilipungua.
Ndo 4.
Mimi nitakiwa susu asirudi. Ile goodbye waage kwa uwanjani.
Ule mpira goodbye wasuse.
Wewe unataka wasuse.
Yaani ndio mpira tunakuja nao sasa hivi wewe. Usipokubali kusema goodbye kwamba mimi naondoka, balaa itakukuta.
Ila ile goli la Libasse la kwanza.
Siku moja nilikueleza lakini ukuzingatia kwamba Libasse ukimtoa kichwa unaweza kufikiri ni Messi. Angalia mikimbio yake kwenye miguu na namna gani mpira anavyoweka kwenye katika mguu wake wa kulia.
Shemeji.
Yaani ile goli ilikuwa ni gumu kwa sababu gani?
Ngoja.
Golikipa kashatanguliza kuziba kwenye mwamba akijua kwamba huyu hawezi kupiga huku. Atanikuta mimi niko huku kwenye nafasi niliyompa. Libasse anamwambia muongo, nenda kwenye chuma nikuone. Sasa umeshatanguliza mguu na ina maji.
Aenda kwenye chuma kwa muone.
Nenda kwenye chuma kwenye mwamba pale. Nenda pale kwenye mwamba inama. Mguu utanguliza kwenye mwamba, ona ina maji.
Shemeji, lile goli la jana moja tu ndio limesababisha Libasse tumfanishe na Messi. Goli moja shemeji.
Angalia, unajua katika hata unajua unamuonea sana hata kutokumpa tunzo. Ukimwangalia mchezaji mpambanaji katika Simba, Libasse namba 1. Kwa sababu yeye haogopi kwamba tushindane kwa nguvu, kwa kupiga chenga, kukimbia. Yaani yeye ana kila kitu kwenye mpira. Yeye huwezi kusema mimi nakuchezea alafu hauji tena, ndio umemchokoza. Anakuambia nakufuata.
Kama ile goli la pia hivyo enda kulitafuta ile.
Ile pasi itoka kwa nani?
Pasi kutoka kwa Duchu.
Simba na watu.
Watu gani tena?
Mimi alafu mimi kilichonifurahisha kingine katika Simba ile sabu wakati mwalimu anataka kufanya.
Sabu Kwa sababu ameweka watoto vijana jana.
Ile sabu inafanyika kitaalamu sana. Sisi tunapumzisha silaha. Sisi tumeshatangulia. Usinisaulishe, sisi tumeshatangulia finali. Sasa sisi hatuchagui.
Yaani kwamba mmekubaliana msichague?
Sisi yoyote atakayekuja.
Sasa
Lakini ingefurahi zaidi kama Yanga angekuja.
mimi nachokwambia shemeji, ni bora aje Yanga kuliko Azam.
Azam na kisasi naye, lakini Azam tuna malengo tofauti mimi na yeye. Ndio simtaki, mimi nilikuwa namtaka Yanga.
Wewe unamtaka Yanga?
Mimi nataka Yanga kwa sababu gani? Unapokwenda kumaliza ligi kwa kucheza na timu kubwa kama Yanga yenye malengo ya kufanana na wewe, kuna vitu utakwenda kutengeneza kwenye timu yako.
Kwa mfano?
Ama hata kama utashinda ama kama utapoteza, kuna vitu ambavyo utakwenda kuviona, kwa sababu Yanga ina vitu kama ina kitu sasa kikubwa kimoja kwamba ina wachezaji wenye uzoefu, wenye kuyajua mashindano ya ndani. Kwa hiyo unapokwenda kufunga ligi mimi na yeye, kuna vitu ambavyo nitakwenda kuvipata kwa ajili ya kuja kurekebisha timu yangu mimi.
Wewe unahitaji kurekebisha.
Mimi nahitaji kwamba mimi namtaka Yanga. Lakini sasa lakini pia bila Yanga mimi kwa namna yote itakavyokuwa, finali itakuwa Simba na Yanga kwa sababu Azam uwezo hawana. Yanga ukitaka kuzimisha ndio ukitaka kueleza haya. Yanga wacheze 6 kama sheria zinaruhusu. Alafu Azam watimie 11 leo CCM Kirumba na Azam anakufa.
Ngoja, yaani hivi shemeji.
Yanga wacheze 6 tu na Azam. Yanga wawe 11 na Yanga pale kwenye reserve asiwepo hata mmoja. Wawe 6 tu, waje 6 tu wakae.
Akiumia mtu yani aondoke moja kwa moja.
Asiingie mtu. Kwa sababu nachotaka kueleza katika timu ambazo nyonge kabisa ni nyonge nyonde nyonde katika ligi yetu ni Azam kwa Yanga. Na kapata sare safari Itachukua miaka 5 miaka 6 kuja kuipata sare tena.
Alipata sare ile. Wewe shemeji acha uongo. Kwani timu yako ile?
Ipi?
Ile unaisimamia.
Na ndio maana sitaki kukutana nayo kwa sababu kwanza ina malengo tofauti na mimi Azam.
Wewe unataka mtu mzima mwenzako.
Azam hana malengo yoyote katika mechi kubwa. Azam hana chochote anachokitegemea kwenye mpira wetu. Anafanya mpira wa pastime kwamba ni kufurahisha watu, na wao Azam wana timu basi.
Sasa kwa taarifa yako, Yanga wamesema hivi, wewe umechelewa kutangulia, wao walitaka wao ndo watangulie jana. Yaani jana ndo watamani ingecheza wao, watangulie wewe ufuate.
Kuna wakati mwingine kuna kitu kimoja unaweza kusema tu baba, lakini wengine tunazungumza na watu wa Yanga wa karibu pia hawalitaki hilo. Wewe unataka kuwalazimisha. Wewe Yanga unataka kuwalazimisha, lakini ninapotaka kuangalia lolote Yanga unawalazimisha.
Yaani mimi nawalazimisha.
Yanga hesabu zake zote hazipo kwenye CRDB, hesabu zake Yanga ziko kwenye NBC. NBC kule Yanga yuko tayari kutoa mtu kichwa, yuko mtu kutoa frigisi, lakini lazima awe bingwa. Lakini kwenye CRDB kashaacha wazi kwamba mimi ndio maana nimewahakikishia wote wawili wale kwamba nifuateni jamani, mimi nipo tayari na wasubirini.
Yaje.
Tena kwa onyo kali, sio kwa onyo dogo, sio kwa kubahatisha hiyo fainali. Hiyo fainali ya Simba kuitaka kweli kweli kwamba mimi naitaka fainali kwa uhakika kwa asilimia milioni.
Wale shemeji mmewafanyia mipango mingi wachezaji wao hawajacheza.
Na ndio maana hii fainali imekwenda vizuri kwa sababu mimi hawa watu wawili hawa wote nawahitaji sana.
Finali yenu.
Lakini kiu yangu kubwa mimi nichukue unajua unapochukua kikombe mbele ya Yanga kuna utamu wake.
Sasa hapa nimekuelewa. Wewe shida yako uchukue kombe mbele ya Yanga, pili akikubutua ujifunze.
Nikichukua kwanza moja kutakuwa kuna maneno kwamba ubingwa umeupataje, umeuchukua kwa nani?
Mimi sikuwepo.
Cha kwanza mimi sikuwepo.
Ndio.
Ukichukua kwa Yanga kuna starehe kubwa sana. Pia kuna mambo mengi utakuwa umepata kwenye faida ya timu yako. Wapi nakwenda kurekebisha, watu wapi uko vibaya, wapi uko vizuri, si ndio? Tunajua sasa hivi tuna tatizo moja la striker, lakini tumejaribu kulimaintain kwa kutumia total football kwamba yoyote yule katika Simba anaweza kukupa goli.
Anafunga.
Hilo jambo tumeshajaribu kutengeneza kwenye mechi 3, 4, 5 zilizobaki za kumalizia. Lakini je, nani anayenifuata mimi? Wao ulizane wenyewe pale Mwanza.
Wakae wajadiliane wenyewe, wakubaliane, nenda wewe. Kwa sasa hivi Simba kwa kutumana kwa ni mpaka mkasirikiane kutumana kuja kwa Simba.
Mpaka mkasirikiane.
Ule mziki sio kawaida.
Wewe.
Lakini niwashukuru sana Yanga kwa kitu kimoja, wale ndio wamesababisha mimi niwe na timu ile. Kunifunga mara nyingi kwao na kutaka kufanya mimi ndio kibonde wao sana, ndio imesababisha kwenda kutafuta silaha za maana na kuwa nazo.
Ukasema mimi nimekataa.
Kwa sababu kama unang'ana SMG kila siku unapigwa, bado ukachukua atomic ya kuweza kukulinda moja kwa moja kwamba ukija unamaliza, ndio timu niliyokuwa nayo sasa hivi.
Umalize kabisa. Oh, una atomic sasa.
Kwa hiyo mimi Yanga nawashukuru sana kwa kile walichonifanyia mimi, ndio wamenijenga na kunitengenezea timu iliyo bora.
Wamekujenga.
Na ndio maana wataka kwenye fainali. Kwa sababu gani?
Ukaipime timu yako sasa.
Nikaipime timu yangu, je, naenda kwenye klabu bingwa nina mapungufu gani? Na kwenda kwenye season hii kwenye kumaliza ligi, wapi nirekebishe, nini nifanye?
Mimi naona kama Yanga wanataka jivunja hivi. Naona kuna dalili za Yanga watajivunja hivi.
Mimi hilo naliona, lakini timu sasa nakutana nayo ndio shida.
Hivi.
Yaani kama Yanga angekuwa nakutana labda tuseme na Coastal Union, angekuwa nakutana labda tuseme labda na Singida, au angekuwa nakutana na timu na JKT, kulikuwa na uwezo kuweza kupata ushindani. Sipati yani mimi, yani mechi mimi ya Azam mimi kwa Yanga mimi mechi hata kuangalia siwezi kuangalia. Mimi najua matokeo Yanga anashinda.
Nakwambia Yanga wanaweza kujivunja wale.
Wajifunge wenyewe.
Ah, wanajivunja tu.
Inawezekana si ndio kujifunga? Kwa sababu pale lazima upoteze mechi, unapotezaje?
Ah, sasa si Azam akipiga unapisha.
Nikiona golikipa Diarra leo hayupo golini, nitakubaliana na wewe.
Lakini akiwepo
Diarra mara nyingi hapendi kufungwa. Shida hapo ndio kwenye kazi inapokuja.
kwamba watakubaliana, lakini atadaka
Akubali. Sasa sababu sifa ya kwanza anataka clean sheet yeye awe mfalme ndani ya ardhi ya Tanzania hii, kwamba unapozungumza golikipa bora lazima mzungumze Diarra.
ya Yanga ya mashindano.
Ndio kitu anachokitafuta yeye, kwamba mimi popote pale nizungumze na mtoto mdogo na mzee na mkubwa, nizungumze mimi ni bora. Lakini sasa kama nitamuona nani golikipa namba 2?
Nani yule Msheli?
Msheli. Na yule mwingine wa tatu anaitwa nani yule?
Omeni.
Omeni, basi nitajua kweli maneno yako yamekamilika.
Wewe ni kabisa kama Yanga wanaweza kujivunja leo. Chungulia kwa inuju mmoja chungulia.
Hilo sitaki sana Yanga kuwapa. Kwa sababu gani? Timu naenda kucheza nayo ya aina gani? Yaani mimi mashaka yangu kwamba Yanga hata kama ukitaka labda wajifunge wenyewe.
Kama hata ukijivunja hawakufungi au?
Yanga kama uwezo kujifunga wenyewe, wajifunge wenyewe kwenye kuokoa, wakubaliane hilo.
Ipigwe kona watu wakagulia.
Lakini timu anayocheza nayo haina uwezo.
Au shemeji unataka kukutana na Azam kijanja janja?
Mimi Azam simtaki kwa sababu malengo ya kwangu na Azam tofauti.
Wewe unataka mtu ambaye mna malengo sawa.
Mimi nataka ambayo tuna malengo sawa, kwamba huyu anataka kila bingwa barani Afrika akasahihishe sehemu alipoishia tuweze kwenda. Azam yeye ni kama ni zile timu za Uarabuni. Watu wanakula korosho juu ya jukwaa, wao wanacheza mpira na kugonga kahawa, wanaulizika burudani, wale wanapiga chokochemba, wanapiga tako, wanafanya ndio timu ya Azam.
Yaani kama uwanjani watu wameenda na starehe mbili mbili.
Ndio timu ya Azam. Timu ya Azam si ya kuipa zamana mahala popote.
Hao wanacheza mpira, wale wanacheza bao.
Wewe ukitaka kujua kama sio kuipa mahala popote, angalia Yanga alikuwa kwenye shirikisho. Kuna mtu alikuwa na kundi rahisi kama Azam?
Ah. Wewe shemeji mpaka ukasema kwamba hapiti kabisa.
Nina kwa sababu nawajua. Wasio malengo hao hawana. Sasa timu hiyo inakwenda kuikutanisha na Yanga, usimpe nafasi Yanga kwamba Yanga anaweza kafungwa na Azam.
Sasa mimi nakwambia kitu shemeji, mimi nimeona matokeo kwenye maono. Azam 2 Yanga 0. Leo saa 9:30. Goli la kwanza anafunga Akaminko, la pili Gift Kitambala Bola.
Tena nikitaka kukuambia unaweza usiamini, hakuna mtu ambaye hataki kuisogelea Simba hata kidogo kama Azam. Ule mpira goodbye.
Ah, yani kumbe mwenyewe hataki.
Azam mwenyewe hataki. Sasa unakutana wawili basi kila mtu ana plani ya kujivunja. Sasa utaona mpira gani? Sasa kila mtu hataki kuja kucheza na Simba, tunafanyaje? Ina maana Yanga ana mpango wa kujivunja, Azam ana mpango wa kujivunja. Huo mpira utachezwa aina gani? Utakuwa katikati za vitu hivi, tutapiga penalty. Penalty watu watasema golikipa tusiweke.
Weka nje.
Magolikipa sisi tunawataka kama tulivyotaka kuambia, sisi kwa wastani tumekaa sawa sawa na tunahitaji kwa udi na uvumba kwamba ikikombe sisi tunakuhitaji.
Ikipiga weka nje.
Narudia maneno yangu kwamba mwaka huu tunahitaji vikombe viwili lazima tupate.
Viwili?
Muungano tayari.
Yaani shemeji naye bwana.
NBC mimi siwezi kumnyang'anya Yanga. Yanga hata ungekuja ukanishikia kisu hapa nitakwambia NBC Yanga ni bingwa. Mimi hilo huwezi kunitoa. Kwa sababu Yanga huko yuko tayari kuua watu.
Shemeji, mara chekeche Yanga akapigwa na JKT ligi kuu. Ah! Anapoteza pointi hizi.
Kwanza pamoja mimi ni Simba, sitaki niombe litokee hilo.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua Yanga sana nyumba ya kioo.
Kivipi yani?
Ukipiga jiwe tu kwa heri inasambaratika yote. Kuna watu mtaweka katika maisha magumu. Unajua usimtakie maisha mabaya mwenzako.
Kama nyumba ya kioo kwa hiyo.
Nyumba ya kioo ukitaka hata kama ukiweka lazima uweke fence kwa sababu watu watakuwa wanacheza, watarusha mawe, watagonga kwenye kioo, utakuja kuuana na watu. Kwa hivyo vya kuvunjika tu. Unaelewa?
Ona.
Ikitokea Yanga kapigwa mechi yoyote katika hizi zilizobaki. Yanga kwanza uwanja haujengeki. Huyo injinia anaweza akakimbia nchi kwa muda, huyo Arafat anaweza akakimbilia Unguja kwa muda. Mimi nakueleza hivi, Yanga unajua watu wa mpira kwa Simba Sports Club ambao wanavumilia kwa hali yote. Wanajua hapa tunateleza hiki, tunatengeneza hiki, tunafanya hiki, tunafanya hivi. Leo na JKT njwa
1-0.
wanajua tayari waisha kuwa na gap la pointi moja kwenda kwenye ubingwa. Nani kakwambia maneno hayo?
Ila mimi kwa mechi za kupona za Yanga shemeji, ningekuwa mshauri ningeambia leo jivunje tu.
Itakuwa balaa kubwa, lisitokee hilo. Lisitokee hilo. Huku sisi tulisha tuna ndoano.
Una Azam, una Azam tena, una Simba finali, una JKT, una TRA ili uchukue makombe haya. Mimi najivunja na baki la moja bwana.
Na Yanga ndio hesabu zake alizofanya. Yanga ukashamaliza. Yanga ashajua kwamba NBC ni mali yangu, sitaki kupoteza kwa sababu NBC Yanga na vitu ambavyo vinavyovitegemea, na pointi mbili mkononi, ana magoli mengi. Ikitokea bahati mbaya akang'ang'ania sare na Azam, atabaki kung'ang'ania magoli yake. Unanielewa? Sasa ile ya kufungwa hiyo kwamba kwa sababu ukifunga magoli yanakufa, pointi zimekufa.
Magoli yanakufa.
Unaelewa? Unaanza upya. Au watu wa Yanga unawaambiaje? Na tunakwenda kwenye uchaguzi.
Hapo sasa ndo tutaelewana na Jerome sasa.
Na pia hata Simba pia wanaweza wakafa kwa furaha. Hilo lisitokee, tukatengeneza ubingwa kuanzia mwakani. Mimi naona mimi isitokee. Kuna watu watakufa kweli bila kuambia hapo station.
Hata
Kwanza Jerome mwenyewe peke yake tukampoteza.
Yanga akikosa ubingwa. Tayari.
Hivi Jerome unajua kama sasa hivi anafunga kama Yanga anacheza kama leo, anaweza kafunga sasa hivi tukimaliza tu sasa kipindi hapa, anaondoka zake kwenda kusubiria. Yaani ana mategemeo makubwa, lakini timu anazokutana nazo bado hazinishawishi kwamba Yanga anaweza akapoteza.
Anaangalia. Dakika 90.
Mimi bado nina imani
Wakati Jerome ashaona anapoteza kwa JKT, anakwambia na mtego wake kaweka.
Yanga huku CRDB wanategeana, kila mtu amtaki Simba. Huku kote tunakujua. Huku kwenye NBC huko ndo kwenye shughuli.
Haya shemeji, watakie kila la heri Yanga basi kama unawataka kweli.
Nani?
Watakie kila la heri leo washinde. Wewe si unawataka finali? Watakie kila la heri washinde leo.
Namuomba Mungu wa Muhammad, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Daudi, Yanga ashinde.
Ehe. Ehe.
Ili tuweze kukutana, kwa sababu kama hicho nilichokueleza kwamba malengo ya Yanga kwa moyo mweupe kabisa kwamba malengo ya Yanga na malengo ya Simba yako sawa sawa.
Kwa moyo mweupe.
Kwa hiyo kama nakwenda kumaliza ligi na timu ya Yanga, mimi nitakuwa nimepata faida kubwa sana, hata kama nitakuwa nimepoteza, lakini kama nitapata ubingwa nitakuwa na mambo mawili makuu, kwamba nimechukua ubingwa kwa Yanga, timu iliyo kubwa, na timu yangu imeimarika.
Ndio. Na timu yako imekuwa imara.
Pamoja imeimarika, mapungufu nitakuwa nimeyaonyesha kwa wapi, kwa sababu tunakwenda kucheza na mkubwa mwenzetu. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu aijalie Yanga nguvu zote ashinde leo.
Na kama hapo ndio niligundua kweli shemeji Yanga unawataka.
Sisi tunawataka kwa sababu tuna malengo. Ukimtaka mwenzako mwenye malengo sahihi, wanakuambia ukitafuta rafiki, tafuta ambaye mnafanana. Usitafuta ambaye mfanani. Si unaelewa?
Ndio.
Haiwezekani wewe sio mvuta bangi ukatafuta rafiki ya mvuta bangi.
Utavuta tu.
Utavuta tu. Au wewe ambaye mvuta bangi utaacha na wewe ndio style yako. Urafiki hapo upo.
Yaani leo kwa mara ya kwanza shemeji umeomba Yanga washinde.
Mimi namuomba Yanga sana ashinde. Yaani ikiwezekana hata sasa hivi nikitoka nitatafuta tasbihi nitamke maneno mengi kwa Mwenyezi Mungu ya Yanga ashinde.
Unawaombea kabisa.
Mimi namtaka Yanga ashinde.
Leo.
Kwa sasa nisipomtaka hata kama Mwenyezi Mungu simshughulisha kuiombea Yanga. Azam mwenyewe tayari yuko upande wa shetani, hana mtu wa kumwombea dua.
Chakubali.
Yanga yuko upande wa shetani, hana mtu wa kumwombea dua. Tayari kasha. Mimi nakwambiaje, hakuna timu ambayo ni nyonge, nyonde nyonde na dhaifu katika ligi yetu kama Azam. Na angalia Azam wanapopata matokeo hata ya sare, wanapofurahia Azam. Alafu ina mashabiki wawili tu watatu. Alafu unakwenda kushinda wakati Feitoto pia ni injury. Sijui kama atakuwepo leo.
Azam na mashabiki wawili.
Azam na mashabiki. Uliza hapa kama kuna mashabiki wa fanya research tunafanya mkikutana. Uliza kama kuna mashabiki wa Azam hapa, alafu sikia anaitika mimi.
Yule bana.
Hayupo Azam hapa hata mmoja.
Sawa. Kwa maombi yako ya mwisho kabisa kabla sijafunga.
Maombi yangu ya mwisho, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema wachezaji wa klabu ya Simba, tusiwe na injury, na Mwenyezi Mungu awajalie afya njema Yanga. Lakini hata nisipomwomba Mwenyezi Mungu kuhusu Yanga, Yanga watashinda tu.
Sawa.
Yanga kushinda kwa Azam mimi sina mategemeo. Kwanza sasa kama wote watakuwa wanamuogopa Simba kwa sababu kaweka onyo, basi watuambie tutafute timu ya turudiane na Coast. Kama kikombe kila mtu aseme kikombe sikitaki, sitaki kucheza na Simba, kikombe keni chukueni, tafuteni timu ya Simba ya kucheza finali. Tufanye kama bonanza.
Kwani unahisi kwamba mnaogopa? Yaani mnaogopa?
Sasa hivi kwa kweli ukiziuliza timu za Tanzania kuhusiana na Simba, watakwambia ugumu wa Simba aliokuwa nao.
Ugumu ni upi?
Simba amekuwa mgumu sana. Kwamba moja ana beki imara, sasa hivi ana midfield ziko imara. Sasa hivi total football imekubali ya timu yoyote, mtu yoyote anakupa goli. Kama anaweza kukupa goli Kibabage. Uweze kuona umbali mrefu kutoka namba 3 mpaka kuja kulifikia goli.
Hivi shemeji Kibabage ushamwombaga msamaha kile?
Nilishamuomba msamaha Kibabage.
Uliomba eh?
Niliomba Kibabage, niliomba msamaha kwamba ulikuwa mtazamo wangu finyu ambao ulinisababishia kutokumwamini. Lakini amepata mwalimu mzuri pia, kwa sababu kuna watu wawili mwalimu kawabadilisha. Mwangalie mfia timu Yusuf Kagoma. Unanielewa? Yaani yule nimpata ni nani? Yule ni Shabalala mpya kwenye Simba. Kwa sababu Shabalala tangu ameanza kucheza Simba sijawahi kupigwa kanyaga kaumia katoka mpirani. Wewe Shabalala ushawahi kuona hiyo?
Sijawahi.
Shabalala akadondoka mpaka mkasema haya, akitoka hapo anafanya hivi.
Anarudi tena.
Anarudi anarudi. Ndio kama tumepata chuma kingine Kagoma.
Mimi hapa
Kagoma hadi itakavyokuwa labda tumwalimu mbadilisha kwa kumuonea huruma kwamba huyu kuna mechi nyingine inakuja. Lakini yule tumepata mtu ambaye mwenye spirit ya upambanaji kwa ajili ya kuipambania nembo ya klabu ya Simba, na Kibabage pia ndio amekwenda kwa, na mwalimu pia amekwenda kuwarekebisha, wamekuwa wachezaji bora. Kwa hiyo mimi nina kitu kimoja, ukifanya kitu kizuri hata kama tumegombana sasa hivi na kufuata kuomba msamaha. Kwa hiyo kaka nimeshamuomba msamaha. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia Chama ndo na miaka 23 eh.
Nani kaka?
Nimesikia Chama na miaka 23 alidanganya umri.
Kama Chama na miaka 23.
Sasa ndo nafikia sasa ikifika 24 25, sisi itakuwa balaa kubwa tena.
Yule Chama wa jana yule miaka 23.
Yule yuko sayari nyingine sana, yule sayari yake iko mbali kabisa. Yaani yule akishuka anashuka na goli lake bora, alafu tunabaki kulitafuta zaidi ya msimu mzima. Kwa hiyo kuna haki ya watu kukimbia, sio wanafanya uongo. Kwa sababu nikijaribu kuangalia leo Liemba kuwepo jana, Abrahamu jana kuwepo bench,
Mwalimu
alikuwa bench akaja kupasha kidogo. Aula alikuwa anafanya selfie tu na mashabiki. Ina maana kuna kazi ambayo anajua iko mbele yake. Hasa nikitaka kuangalia basi Geyo Aula, nikirudi kwa Chama hapa, nikirudi kwa Mpanzu hapo kidogo. Kwa sababu sasa nitamwambia mwalimu, Mpanzu akikupa kitu namtoa.
Kwa nini?
Kazi yake itakuisha isha hapo.
Unaongeza
Unaongeza kichuma kingine.
Sawa shemeji, mimi taarifa naokupa ni kwamba finali sio Dar es Salaam Derby, sio Mzizima Derby, ni Kariakoo Derby. Ushanielewa?
Mimi ndo naitaka sana hiyo. Na wana Simba yote sababu ukimwamsha anakuambia sisi tunataka kucheza na Yanga.
Sawa.
Sio, umeelewa? Watu wa Yanga wenyewe sasa ukiangalia kwenye nani wanasema kwamba ikiwezekana eti wanaishauri leo imefikia hatua Yanga wanashauri eti jivunje. Kweli sisi tulikuwa na lonya. Sisi kweli tulikuwa na quality, tulikuwa na lonya lonya kweli.
Ngoja, yani Yanga ndo wanashauri?
Wakati Yanga ndio walikuwa wanakimbia kusema kwamba njoni mai wetu njoni. Mai wetu njoni. Leo wanatafuta namna gani ya kwenda ya kutafuta tundu la kukimbia kweli? Mimi siamini maneno hayo. Si mimi Yanga naitaka.
Nani kasema kwamba wanajivunja?
Yanga naitaka. Bahati nzuri na Mungu alivyotujalia kwamba timu anayokwenda kucheza nayo inaiogopa Yanga kuliko kitu chochote.
Sawa. Umemaliza shemeji au bado?
Mimi nimeshamaliza.
Umemaliza?
Mwenyezi Mungu atujalie tu afya njema, mkaangalie timu yako. Kwa sababu mimi siwezi kuangalia Yanga na Azam hata kidogo, siwezi kuangalia. Siwezi.
Hata kwenda kuangalia Choko Chemba.
Sasa naangalia timu ambayo haina uwezo wa kuweza kushindana.
Chemba tackling.
Hawana nani ulishamuona mle ndani anafanya namna hiyo?
James Akaminko.
Na Katambala kibaki na goli anafumba macho. Huyo Akaminko na mjuaga yeye anachezaga na timu za Pamba na timu zingine, akifika na Yanga uwezo unakuwa anauacha nyumbani. Anauacha nyumbani mpaka aje urudie leo.
Shemeji, ngoja. Shemeji anasema anachokitaka ni Kariakoo Derby, yani Simba akutane na Young Africa, na amesema kwa sababu ya vitu hivi viwili. Kama akipoteza atajua madhaifu ya timu yake yalipo, ila kama akimpiga Yanga hakuna furaha aliyokuwa nayo yeye kama kuchukua kikombe mbele ya Yanga. Shemeji.
Ni jambo jema. Hilo ni muhimu sana. Hiyo ni waombe Yanga wawe na afya njema, wawe na siku njema. Basi waamke tukutane nao. Sisi tunawataka sana. Fainali ifanikiwa uwanja gani?
Fainali bado hawajataja.
Hawajataja? Sasa ndio hiyo sasa, hiyo ndio hatutaki. Tufanye kama wanavyofanya wenzetu. Ikiwezekana tukaipigia hata Kenya Kampala, na nini tukaipigia Uganda Kampala, tukaipigie Kenya fainali. Ni jambo jema pia. Kwa sababu sikusafiri mashabiki wa Simba nikaona jana walijaa.
Jana walijaa.
Hii timu na ndio maana nini sasa hivi anaogopa mwalimu Steven Barker. Umesikia alivyosema?
Amesemaje?
Tangu aanze kuona timu za Afrika na kujaribu kuzifuatilia. Hata South Africa hajawahi kukutana na vibe la mashabiki wa Simba katika Tanzania. Ni hatari sana.
Sawa shemeji, TV yako ndo anasemaga hivyo.
Wewe jana umeona watu mpaka sasa wanabebana mpaka mabegani. Ukiangalia kwenye miti watu wamedana wamepanda. Yaani Simba italeta hatari.
Sawa shemeji, ngoja mimi niwahi kwanza.
Ngoja angalia sisi Mkirumba kama kuna watu watapanda kwenye milima ya mawe kule kwenda kuangalia mpira. Sasa watu wenyewe waishaanza kuogopa kuja.
Pale hakuna miti sasa karibu na uwanja.
Wanapanda juu ya mawe mlimani huko, siko tunapanda zamani tunaangalia tuna hela, unaangalia.
Haya sawa shemeji.
Unakuwa unaona mpira kama sisi watu wanakimbia.
Sawa shemeji, umefurahi?
Sana mimi yani unajua kama nilivyoenda kuambia sisi tuna quality.
Kilikuwa tulikuwa tunacheza ndio tunataka tuongeze.
Mmeipata.
Ndio maana nakwambia namtaka Yanga tukaangalia kwamba wapi tuboreshe.
Wapi
Hatuwezi kumaliza sisi tukaenda na Si mkubwa mwenzetu sasa.
Yanga ndio kipimo chenu. Sawa shemeji.
Hapo pale unakuwa unashangilia na supu kama unagonga asubuhi inateremka vizuri kwa sababu umechukua kwa Yanga.
Wewe watakukoma wewe. Ukichukua kikombe kwao watakukoma.
Nani? Ah, sasa sijaanza leo.
Taarifa. Kule wameanza kumwaga kifusi kule. Nimeshuhudia kwa macho yangu hii. Kifusi.
Uwanja wa Kaunda kuwepo wa heka moja tu na shida kwa sababu uwanja huo ni heka moja tu Yanga. Ndio uwanja uliokuwa nao.
Haya, shemeji.
Eneo lingine lote ni hatarishi, alistahili kujengwa na hifadhi ya maji ya kutoka baharini.
Haya shemeji, mimi
Taarifa zao tunazo.
Eh.
Uwanja wa Kaunda kwao wataujenga, si ulikuwa miaka yote wa heka moja?
Eh.
Upo, hauna shida ule.
Ah, shemeji.
Hauna shida.